Hapa. Haleluya! Aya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 . Uende kwa nani? Mungu mzuri namna hii. Niende kwa nani? Kwa Mungu mzuri namna hii natokaje? Tuliye ndani ya Yesu tuna raha. Haleluya! Tuliye ndani ya Yesu tumeangusha maadui. Haleluya! Haleluya!
Nina.
Rikoposa. Haleluya! Haleluya! Sasa naingia kwenye kiini cha ujumbe wangu, nisikilize. Maandiko yananiambia baada ya kupiga pande zote, maadui wa taifa la Mungu likateketea, wote wakaangamia. Gideoni anatembea, wana wa Israeli wanaendelea kustarehe, wakamwendea Gideoni. Wanafika pale, jamaa limetulia kwenye falme yake, wanamwambia Gideoni, tawala wewe juu yetu, wewe na wanao na watoto wa watoto wako, maana umetuokoa na mikono ya Midiani iliyotutesa miaka 20. Leo hii tunatembea, tunaringa, tuko ndani ya Bwana, hakuna mateso tena. Gideoni anawaambia, sikilizeni wana wa Mungu, mimi sitatawala juu yenu, yuko Mungu aliye hai. Hata kama Bwana alinitumia kuwaokoa ninyi, nasema yuko Mungu aliye hai. Gideoni anakataa, anajitoa pale, anawaambia yuko Mungu ambaye anatakiwa kutawala juu yenu. Jioni ya leo, ruhusu Bwana atawale juu yako. Mke wako ameyatawala maisha yako, lakini moyo wako mruhusu Bwana atawale.
Mm. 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 Mm.
Mruhusu Bwana atawale.
Mm.
Ngoja nikupe kaushuhuda kadogo. Kwenye mji mmoja kule Tanga, eneo fulani linaitwa Boza, na palikuwa na shule kubwa Kikwete alisoma pale Boza Sekondari. Kuna mzee mmoja alikuwa ni tajiri wa ng'ombe, wa mifugo. Alafu mimi nilikuwa mtaalamu pamoja na babangu pia wa kujenga visonge vya mahotelini. Yule mzee akatuita akatuambia, njoni mnijengee vimsonge kwa ajili ya utalii. Tukamwambia mzee hakuna shida. Tukaenda pale tukamjengea vimsonge kwa ajili ya utalii, akawa anapumzika. Akatangaza kwenye ule mji, akawaambia ya kwamba watu wote wa mji hamtafuga ng'ombe, mtanifugia. Yaani wote mtakuwa mnafuga kwa ajili yangu, lakini mimi ndiye mfugaji mkuu. Watu wakasema ya kwamba haiwezekani. Jamaa ametulia, amejaa miungu, yuko pale, watu wanafuga, maziwa wanapeleka kwake. Akaanza kununua, yeye ndiye anapeleka mtungini, alafu anawalipa. Wakaendelea kung'ang'aa macho, akawaambia na hao ng'ombe nipeni mimi. Majamaa yakajikuta kwamba mambo yote yameharibika, mifugo wamepeleka, likabaki jeuri mmoja maskini, alikuwa na ng'ombe mmoja, mlokole mmoja. Akatulia akamwambia yule bwana, mimi siko chini yako, yuko Mungu wa kuniwezesha. Wewe fanya unaloweza, lakini usinibabaishe. Yesu yule yule aliyemshindia yule jamaa, maziwa yakawa yanatoka mengi kwenye ng'ombe mmoja, lakini akamfanikisha. Jamaa likaanza kupata ng'ombe na mifugo inaongezeka. Mara yule bwana na jeuri yake akadedi, akafa pale pale. Jamaa akafa pale pale, majamaa yakaanza kufuga. Nataka nikwambie, yako majitu yamejiinua, yanatamani kunyanyasa maisha yenu, lakini jioni ya leo ruhusu Bwana atawale, hao majamaa wataanguka. Haleluya!
Ah. Mm. Mm.
Usiruhusu hayo majamaa yatawale juu yako.
Mm.
Eti hutaki kuokoka kisa mjomba ni mchawi. Hutaki kuokoka kisa mke eti ni mzuri. Wewe utaenda naye kaburini wewe. Eti hutaki kuja kwa Yesu kisha mume wako handsome boy. Nataka nikuambie na handsome boy wake bila Mungu hana chochote, na ataendelea kutoka nje ya ndoa yako ili aendelee kukufundisha. Njoo kwa Yesu, acha kunyanyasika. Mfalme wa utukufu anakuita jioni ya leo, njoo kwake apate kukubadilisha. Anao msaada wa kweli kwa ajili yako.
Mm. Mm.
Eti utaki.